Lako linasema una uwezo wa kutenda zaidi ya jinsi tunavyoweza kufikiria. Kwa hivyo unatenda hata zaidi ya mawazo yetu. Na asubuhi hii tunanyenyekea chini ya miguu yako Jehova, tunaposikiza neno lako, tunaomba litumie hili neno kutukemea, kutufunza, kutujenga na hata kutuonyesha ya kwamba wewe pekee unaweza kutenda mambo makubwa. Tunanyenyekea chini ya miguu yako tukisema wewe uinuliwe nasi tunapopungua. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu mchana wa leo amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu kwako nami, ametupa nafasi kuingia katika nyumba yake na kusikiza pia neno lake. Ni kweli ya kwamba Jumapili hizo zimepita mbili, nimewakosa tu, lakini kwa sababu ambazo hazingeepukika ilibidi niwe mahali pengine kwa ajili ya huduma. Na Mungu ametupa nafasi leo tena tuweze kuendeleza. Tunakaribia kukamilisha series yetu The Easter Message, ujumbe wa Pasaka. Na ninashukuru Mungu ya kwamba Jumapili ambazo zimepita Reverend Lydia alituongoza kuona jinsi ambavyo katika bustani ya Edeni mambo yalivyokuwa na hadi Petro akamkana Yesu. Petro aliyekuwa karibu sana na Yesu, Petro alikuwa mwandani wa Yesu, Petro aliyekuwa anajitoa kujionyesha, kujidhihirisha ya kwamba yeye ni wa karibu wa Yesu, akimkana. Na kuna mambo ambayo tuliweza kujifunza. Na Jumapili iliyopita mke wa mchungaji akaweza kutusaidia kuona picha ya msalaba kama picha ya upendo, kwamba Mungu aliupenda ulimwengu sana kiasi cha kwamba akamruhusu Yesu kufa msalabani, ili ya kwamba katika hicho kifo chake msalabani sisi tuweze kupata uponyaji na sisi tuweze kupata kuokolewa. Kwa hivyo tuliona Jumapili iliyopita kwamba sisi tunapendwa kiasi hicho. Unapoona msalaba unaona upendo mkubwa wake Mungu kwa ajili ya wanadamu. Na basi napenda kuendeleza mahali pale walipoachia kwa kuweza kusoma leo katika kitabu kitakatifu. Tutasoma Yohana 19 mstari wake ni wa 28 hadi 30. Yohana mlango ni wa 19 mstari wake ni 28 hadi 30. Tutasoma mistari hiyo mitatu. Nitasoma. Baada ya hayo Yesu hadi akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Na kulikuwako huko chombo kimejaa siki ama sour wine. Ili mwingine asishangae siki ni nini, ni sour wine. Basi wakakitia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Ninapenda kuongea kwenye kichwa cha ujumbe kilio cha ushindi, a cry of victory. Unajua, ukisikia mtu akisema kitu kimekwisha, ikiwa ni mfanyikazi ametumwa ama amepewa jukumu na supervisor wake, akija akisema mkubwa, nimemaliza ama imekwisha, na Maanisha kazi aliyopewa ametimiza jinsi ambavyo alihitajika. In other words, hana kingine cha kufanya kulingana na maagizo aliyopewa. The task is complete. Hapo unasema imekwisha. The task is complete. Ama ikiwa ni katika mahakama na yule ambaye ni hakimu akisema ya kwamba kesi hii imekwisha, it means a lot. It means according to him justice has been served. Kulingana na yeye haki imetendeka. Hata kama ni kuhukumu mtu amehukumu, ama ni kuachilia mtu amemwachilia, lakini kesi hiyo imekwisha. In fact, kulingana na mpangilio wa mahakama, kesi hiyo haiwezi ikaibuliwa tena katika mahakama ya level hiyo. Kwa level hiyo imekwisha. The only level inaweza bakia ni High Court ama ni Court of Appeal, koti zingine zilizo mbele. Lakini hakimu akisema imekwisha, that chapter is close to that level of justice. Anamaanisha ya kwamba hukumu imetolewa na haki imetendeka kulingana na yeye. Na kama ni mhasibu ama auditor, ama accountant akisema ya kwamba deni limekwisha, namaanisha ya kwamba aliyekuwa akidaiwa ametimiza yote aliyokuwa amekubaliana pamoja na yule ambaye alikuwa anamdai. Kwa hivyo accountant akisema the debt has been fully paid, hata kama wewe ni CEO unajua ya kwamba jambo hilo limefika kikomo, limefika mwisho. Lakini ukiambiwa wewe kwisha, mnafikiria? Ukiambiwa wewe kwisha, ni jambo ambalo linakufanya ufikirie, amefikiria nini kuniambia ya kwamba mimi kwisha, nimekwisha kwa njia ya aina gani? Ni nini ambacho anamaanisha? What is it that comes to your mind? Katika ujumbe huu wa Pasaka kuna mahali ambapo Gospels zote nne zinakubaliana. Gospel ya Mathayo, Gospel ya Marko, Gospel ya Luka, Gospel ya Yohana zinakubaliana ya kwamba Yesu dakika zake za mwisho zinasema ya kwamba alipaza sauti. Now Matthew and Mark wanasema ya kwamba alipaza sauti. Ni Yohana peke yake ambaye anatueleza sauti ambayo Yesu alipaza ilikuwa sauti ya kusema nini? Ilikuwa sauti ya ujumbe gani? Na ni Yohana peke yake ambaye anasema sauti hiyo ambayo Yesu alipaza mahali pale ambapo tuliposoma ni sauti ambayo inasema alipokwisha kuipokea ile siki, sauti hii alipaza akisema imekwisha. It is finished. Na akisema it is finished, ningependa kuweza kupambanua maneno hayo matatu ambayo Yesu alisema alipaza sauti, akitoa sauti kwa hali ya juu akisema imekwisha. Mahali ambapo tumesoma pale panasema ya kwamba baadaye Yesu hali akijua ya kwamba yote yamekwisha malizika. Kwa hivyo hata kabla yeye hajasema imekwisha, alikuwa anajua ya kwamba yote yamemalizika. Na tutaweza kuangalia kwa kifupi kuhusu ni yapi haya ambayo Yesu alijua yamemalizika. Kwa sababu kabla Yesu hajashikwa, kumbuka Tuliona akiomba in his last public prayer, ambapo aliomba na akisema kwamba Bwana jitukuze, jitukuze na hata jinsi ambavyo mimi nimetukuka. Na katika yale maombi Yesu akiomba jitukuze, kuna maneno ambayo alisema John chapter 17 verse number 4, alisema ya kwamba jitukuze ili nimalize kazi ulionipa kufanya. Jitukuze. Yesu akaomba, wewe ujitukuze, lakini mimi nimalize kazi niliyokuja kufanya. Yesu alijua kuna kazi aliyokuja kufanya. Yesu alijua kuna responsibility, kuna kitu ambacho alikuja kufanya, na akasema mwenyewe katika Luka 19:10 akasema ya kwamba nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Which means ikiwa wokovu haujafika, Yesu hajamaliza kazi yake. Na jana nilitazama kidogo filamu ya Kristo, maisha ya Kristo. Na haswa nilitazama mahali pale ambapo alishikwa akapelekwa kwa Pilato. Pilato akasema no, pelekeni kwa Herode. Na kisha baadaye akafikishwa mlimani. Na nikatazama kwa machungu sana kuona jinsi alipofika pale mlimani, na wale askari wakaja wakamwangukia, wakamtoa kanzu aliyokuwa amevaa, wakamlaza kwenye msalaba. Alipomlaza kwenye msalaba, nikaona jamaa akaenda mahali kwa mfuko ulikuwa na zile, si tunaita tindo, naita misumari. Ile misumari ya Yesu haikuwa misumari ya kawaida. Hii tunajenga nayo nyumba. Hii ilikuwa zile tindo. Ile msumari ukiangalia chuma kweli imeundwa kwa ajili ya kazi fulani, lakini haikuundwa kwa ajili ya kazi ya Yesu, lakini ilitumika tu kwa ajili ya kazi hiyo. Jamaa akashika, unaona anachagua kabisa zile tindo nzuri, anakuja anasongesha mkono, unaona anatafuta mahali kuna mifupa haiko hapa katikati, anatafuta vizuri, anaweka, alafu heartlessly anagonga. Na akimaliza kugonga, wakainua huo msalaba na misalaba ile mingine ikasimama juu. Na nikafuatilia pole pole kabisa. Msalaba uliposimama, basi wakatokea na ile maandiko kwamba huyu ndiye mfalme wa Wayahudi, wakaweka hapo, wakagonga. Yule mmoja akamkana, mwingine akasema sasa ulisema wewe ni mwana, wewe ni Mungu, si ujiokoe, alafu na sisi tuokoe. Yule mwingine akamkataza. Na kisha ikafika mahali ambapo Yesu akainua kichwa juu. Unajua, unaona jinsi ambapo ana struggle pale kwa msalaba, akainua kichwa juu akasema nahisi kiu. Na nikaona picha hiyo akileta ile hisopu kwa kile kijiti wakamwekea, alafu kisha akasema Baba, imekwisha, mikononi mwako naiweka roho yangu. Nilipokuwa nikitazama sehemu hiyo, nikawaza katika moyo wangu, mbona Yesu akasema imekwisha, ila hali angali msalabani hajafufuka? Unajua, kama ningesema ya kwamba labda angengoja akishafufuka aseme sasa imekwisha, because after all hakuna kitu sasa mnaweza kunifanya. Lakini bado hajafufuka, lakini akapaza sauti akasema imekwisha. Unajua, naturally kwanza nikaona anyway, yale mateso amepitiwa, there is nothing else they can do. Wanadamu wamefanya the worst wangeweza kufanya. Kwa hivyo inaweza kuwa anasema imekwisha, hakuna kingine mnaweza kufanya. Ama mateso yale ameyapitia yamefika mwisho, yamekwisha. He could have meant that, kwamba imefika mwisho.
Lakini kuna mambo matatu ambayo nataka kushiriki pamoja nasi, ambayo ninaamini ya kwamba katika kusema imekwisha, mambo haya yalikuwa yamefika kikomo, mambo haya yalikuwa yamefika utimilifu, mambo haya yalikuwa yamefika mwisho wake. Jambo la kwanza, what was finished? The prophecies of scripture were complete. Unabii wa maandiko ulikuwa umetimia. Verse 28 inasema kwamba baada ya hayo Yesu akijua ya kwamba yote yamekamilika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Kulingana na yeye, alikuwa amejua maandiko, unabii uliokuwa umetoka tangia Genesis hadi in the New Testament, unabii wote ambao ulikuwa umetoka ulikuwa umefika mwisho. It was complete. Kifo cha Yesu ilikuwa ni mwisho, utimilifu wa unabii ambao kuanzia Genesis mpaka Malaki, na ambao katika Agano la Kale peke yake kuna unabii zaidi ya 300 ambao ulikuwa ukiguzia kuhusu Yesu in one way or another. Kuna ule unabii ambao from Genesis chapter 3 verse 15, ambapo unabii ulikuwa ni kwamba the seed of the woman will crush the head of the serpent. The seed of the woman hapa ni huyu Yesu. Hadi katika Isaya ambaye anatabiri atazaliwa, ufalme utakuwa mabegani mwake, ataitwa Emmanuel, na unabii zaidi ya 300 wote ulikuwa unakamilika katika kifo cha Yesu. In other words, Yesu anasema it is complete. The prophecies, unabii uliosemwa unatimilika, unafika mwisho. Yesu mwenyewe alisema hivi katika Luka 24:44, akasema, this is what I told you while I was still with you. Everything must be fulfilled that is written about me from the law of Moses, the prophets and the Psalms. Yesu mwenyewe akasema hii unabii unaotimia umeanzia sheria ya Musa kupitia kwa manabii na hata katika Zaburi. Kile Yesu anasema ni kwamba yale Mungu amesema, neno ambalo Mungu ameliachilia linaweza kuchukua muda, linaweza kuchukua muda mrefu, lakini ni lazima itafika wakati ambapo neno hilo ambalo Mungu alilitoa ni lazima litatimia. Bwana asifiwe. Ni nini ambacho Mungu amenena kuhusu maisha yako? Nataka mchana wa leo, wakati Yesu anasema it is complete, wakati Yesu anasema it is finished, nataka nikujulishe ya kwamba it shall come to pass. Watu wanaweza jaribu kumanipulate. Unajua kama Yesu shetani alipompeleka kwa majaribu akimwambia jitupe tu juu, Mungu atakushikilia, huu ufalme wote unaona ukiniinamia tu. The devil was trying to manipulate the plan of God for the completeness of the prophecies. Kwa hivyo hata katika maisha yako, hata ikiwa kuna vitu na watu ambao wamejaribu kumanipulate unabii wa Mungu kwa maisha yako, nataka nikuhakikishie it shall come to pass. Bwana asifiwe. Subiri wakati wa Mungu. Na hata Yesu walijaribu, hata wakaribu kama Petro, tulionyesha kabla hajamkana, tuliona Petro alijaribu kutoa ile sword na kujaribu kukatiza, kuambia Yesu haitawezekana, hautaenda, hautafanya kile ambacho ulikuja kufanya, mimi niko hapa nitakutetea. Lakini Yesu Alimwambia, rudi nyuma yangu Ibilisi. Ya kwamba Ibilisi anaweza jaribu kuzuilia kutimia, anaweza jaribu kuzuilia kufikia mwisho wa unabii ambao Bwana ameweka katika maisha yako. Nataka nikukumbushe ya kwamba even if people try to block, watu wakijaribu kuzuilia kile ambacho Mungu amesema kwa maisha yako, Yesu anaposema kwa msalaba, it is complete, it is clear. Nataka nikukumbushe ya kwamba whether manipulation or trying to stop it, God will complete it. Bwana asifiwe. Mungu atakamilisha. Acha tusubiri wakati wa Mungu. Acha tungojee wakati wa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, Yesu anaposema kwamba imekwisha, yaliyonenwa hayana budi kutokea. Yaliyonenwa hayana budi kukamilika. Kwa hivyo tujipe moyo ya kwamba yale Mungu amenena kutuhusu inaweza chukua muda. Watu wanaweza jaribu kutafuta njia ya mkato, wengine wanaweza kusimama kinyume kupinga, lakini Yesu anasema kile Mungu ameanzisha, Mungu atakamilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, Yesu alimaanisha nini akisema imekwisha? Judgment of sin was complete. Hukumu ya dhambi ilikuwa imekwisha. Hukumu ya dhambi ilikuwa imekamilika. Hukumu pamoja na ghadhaa na adhabu ya dhambi iliyohitajika ili mwanadamu aweze kukombolewa. Na katika shamba la Edeni, wakati Adamu na Eva walipotenda dhambi, na Mungu akaja akawapata, Mungu akawatembelea, Mungu akasema, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akatengeneza vazi kutoka kwa ngozi ya mnyama. God was establishing a principle that for sin to be dealt with, for sin to be covered, there was supposed to be a death of an animal or of a human being. Na Mungu alipoweka that principle katika shamba la Edeni, that skin, hiyo ngozi ambayo Mungu aliitoa kwa mnyama aliyeuawa, was a picture of Christ's death on the cross. Ilikuwa ni picha ambayo Mungu anaweka na kusema ya kwamba ndiyo hapa ilibidi mnyama afe ili dhambi iwe dealt with, ili dhambi iweze kufunikiwa. Na hapo katika Old Testament sacrifice ni picha ya kwamba ili dhambi za mwanadamu zitoke, ilikuwa lazima kumwagwe damu. And the Old Testament, ndio maana unaona katika Agano la Kale unaona ya kwamba kulikuwa na a lot of sacrifices. Kukitokea jambo, kukitokea dhambi, kukitokea makosa, ilikuwa lazima wanyama wachinjwe ili damu imwagike, ndiposa dhambi iwe covered, sin to be covered. Maandiko yanasema ya kwamba na ili Yesu aliyekuja kuchukua dhambi za ulimwengu ilikuwa lazima afe, damu imwagike, sawa na ile principle ambayo Mungu aliweka ili dhambi ziweze kuwa taken care of, ilikuwa lazima damu imwagike. Na hapa ndipo tunaona Paulo anasema katika Warumi mlango wa 3, anasema ya kwamba the wages of sin is death, mshahara wa dhambi ni mauti. Kumaanisha ya kwamba basi Yesu akiwa pale msalabani alichukua dhambi za ulimwengu, na Mungu, maandiko anasema Mungu akaweka dhambi za ulimwengu kwake yeye, na alipoweka kwake yeye, Isaya alikuwa ametabiri 53 verse 5 to verse 6 ya kwamba yule mwana kondoo Wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu, ndiye huyu Yesu Kristo. Once and for all, alipowekwa msalabani, the judgment of sin was complete. Na Yesu alijua hapa nimedungwa, nimekatika mikono yangu, damu imetiririka. Kwa hivyo that judgment, ule hukumu wa dhambi sasa umekamilika. Kwa hivyo alipoinua sauti yake akisema imekwisha, alimaanisha kwamba I have met the requirements for God's justice. God's justice is blood must be shed for sin to be forgiven. Na kwa sababu hiyo anasema, kwa sababu nimetenda haki ya Mungu, basi hukumu ya dhambi imekwisha. In other words, hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa held responsible kwa ajili ya dhambi ikiwa atakuwa ndani yangu, kwa sababu mimi nimetimiza hukumu ya dhambi. Ndio maana Paulo anaandika kwa Wakolosai 2:14, anasema kwamba huyo Yesu akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki, the charge sheet ya kutushtaki kwake Mungu kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Maandiko hapa yanasema, Paulo anasema ya kwamba there was a charge sheet. Ukiingia kwenye koti hauwezi kusomewa mashtaka hadi wakati charge sheet yako itatolewa, na ile charge sheet ndio inasema makosa uliyoyafanya, ndiposa judge aweze kutoa hukumu. Paulo anasema ya kwamba katika msalaba, Yesu akiwa msalabani, ile charge sheet yako ile ilikuwa inakushtaki, ile ilikuwa inashtaki dhambi zako, dhambi zako zikisomwa mbele yako. Anasema akiwa msalabani aliondoa hiyo charge sheet. Bwana asifiwe. Jesus' death paid for man's sin. God's justice was satisfied. In other words, Ibilisi hawezi akaenda tena kukushtaki mbele ya Mungu. Akienda mbele ya Mungu kukushtaki, na wewe ukienda kwa Yesu na kusema Bwana nisaidie, Yesu anasimama anasema hiyo nilimaliza. Unapoenda mbele za Bwana na Ibilisi anakushtaki mahali ambapo umekuwa na mapungufu, ukienda kwake Yesu, kwa sababu pale msalabani your charges were finished. Bwana asifiwe. Yesu anapoinua mikono akisema imekwisha, sema mashtaka yako yote yamekwisha. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Yesu, maana maandiko mahali pengine anasema ya kwamba ndani ya Yesu hamna hukumu tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alimaliza hukumu iliyokuwako. Mpendwa, asubuhi hii ya leo, there is a cry of victory on the cross of Calvary that is saying all that you are accused of is finished. Kwa sababu Yesu amemaliza. Bwana asifiwe. Bwana, ninaita kilio cha ushindi kwa sababu mshtaki wetu, sababu neno la Mungu linasema Ibilisi ni mshtaki wetu, our accuser, mshtaki wetu amenyang'anywa the charge sheet. We can live and worship God in freedom. Bwana asifiwe. Na mwisho, Yesu alisema imekwisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu forgiveness of sin was made complete and available. Msamaha wa dhambi. Na tazama kwa niliyosema ya kwanza ni kwamba makosa yameondolewa. Ghadhabu ya Mungu, Ya Mungu imekuwa met. Requirement ya justice ya Mungu imekuwa met kwa sababu damu imemwagika. Lakini sasa baada ya hiyo damu kumwagika, msamaha wa dhambi unapatikana. Msamaha wa dhambi umewezekana through the shed, katika kule kutoka damu kwa Yesu Kristo na kufa kwake msalabani. Sasa dhambi inaweza kusamehewa. Waebrania 9:22 inasema hivi. In fact, the law requires that nearly everything be cleansed with blood. Without shedding blood, there is no forgiveness of sins. Ya kwamba pasipo kumwagwa damu, dhambi haziwezi kusamehewa. Na kwa sababu Yesu amemwaga damu yake, msamaha wa dhambi unapatikana. Kazi ya Yesu katika msalaba, alipolipia gharama yako na yangu ya ukombozi, ilipeana nafasi ya dhambi zetu kuweza kusamehewa. In other words, kifo chake alisema imekwisha, kule mwanadamu anaweza kuishi katika dhambi, imekwisha. Our redemption is available. Ukombozi wetu umepatikana. Na kwa sababu ya adhabu ya Mungu, ghadhabu ya Mungu, na Yesu kuweza kulipa gharama iliyohitajika, ilimfaa yeye kusema sasa imekwisha, mwanadamu anaweza kuokoka. Anasema kwamba nimelipa deni yote na sasa msamaha wa dhambi umepatikana. Na kwa sababu hiyo, it is finished, forgiveness is available. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha nini kwetu? Mambo matatu. Jambo la kwanza, inamaanisha ya kwamba we have access to God. Inamaanisha kwamba tunaweza sasa kumfikia Mungu. Kwa sababu gani? Tulikuwa washitakiwa, tulikuwa tumehukumiwa, lakini wakati charge sheet yetu ilipotoka, ule between us and God ilikuwa ule mlima uliokuwa wa dhambi. But now we have access to God. Na Yesu alipopaza sauti hiyo, maandiko yanasema ya kwamba kitambaa kilichokuwa hekaluni kikapasuka kwa vipande viwili, kumaanisha imekwisha condemnation yetu, kudharauliwa kwetu, kwamba hatufai kuongea na Mungu. Unajua pale awali watu wangetaka kuongea na Mungu, wangeongea na high priests, wale makuhani, na kuhani hangeonekana mbele ya Mungu. Jinsi sisi tunakuja wakati wowote hivi, mara moja kwa mwaka ndipo kuhani alikuja mbele ya Mungu na dhambi, makosa ya watu na damu, kukuja kunyunyiza mbele ya Mungu na kusema Mungu wasamehe, Mungu wasamehe, kwa niaba ya wana wa Israeli. Lakini Yesu akasema hiyo imekwisha. Now we have access to God. Tunaweza kumfikia Mungu. Ukiwa ndani ya huyo Yesu unaweza kumfikia Mungu. Si lazima uwe kuhani mkuu ndipo umfikie Mungu, lakini kwa kifo chake msalabani, the roadblocks za kumfikia Mungu zote zimeondolewa. You can reach God. We have access to God. Jambo la pili ni kwamba the power of sin, the power of Satan over man was finished. In other words, shetani ana uwezo tunaompea. Sijui kama unanipata. Yaani kulingana na Mungu, he has made us conquerors. Mungu ametufanya washindi. Ametoa uwezo wa shetani. Maandiko anasema ya kwamba aliteremka hata kuzimu alipokufa, akamnyang'anya Ibilisi funguo. Kwa hivyo Ibilisi hana funguo za maisha yako. Ibilisi Hana funguo za watoto wako. Ibilisi hana funguo za ufanisi wako, lakini sisi ndio tunaweza tukampea. In other words, ka Yesu kusema imekwisha inamaanisha hana hata uwezo wa kukuaccuse of anything. The devil has no power to accuse you. Not even your past sins. Si hata dhambi ambazo ni za awali. Akija akikukumbusha, unakumbuka siku nyingine ulifanya hii ukafanya hii, unamwambia ninatazama msalaba. Pale katika msalaba ninajua yote yamekwisha na ninajua hauna uwezo tena. Ibilisi, ondoka kwangu. Bwana asifiwe. He has no power to accuse you of anything. And even sin itself has no power over you. Dhambi haina nguvu kwako wewe. Lakini wewe ukiiachia. Nakumbuka yule rafiki yangu Eldoret, huwa ninapenda kumkumbuka mara nyingi, ambaye alikuwa akisema akipata mshahara anapea rafiki zake wampelekee nyumbani kwa sababu hazitafika nyumbani. Alikuwa anakiri mwenyewe, na huyu ni mtu nilimjua in person. So hii si hekaya ya Abunuwasi, ni mtu niliyemjua. Anasema kwamba unajua, nikipata mshahara niweke kwa mfuko, sasa sina control tena. Sasa ndio zitaniambia haya tuende huku, ikifika hapo ziniambie tena turudi huku, zitaniambia tu. Sasa ikifika jioni nitafika nyumbani sina kitu. Kwanza akasema yeye kwa hekima yake wamekubaliana na colleagues kazini, siku ya mshahara wahakikishe wako karibu, awapee wapelekee bibi nyumbani, kwa sababu akiweka kwa mfuko hana control. Na kile ambacho kimefanyika hapa, Yesu anasema ya kwamba katika kufa kwake msalabani, dhambi haina uwezo tena katika maisha ya mwanadamu. Dhambi haiwezi kutuongoza only ikiwa tutaiachia. Bwana asifiwe. This is the implication ya kwamba dhambi sasa, uwezo iliyokuwa nao hapo awali ya kutuongoza haina huo uwezo tena, lakini kwamba Yesu ametupa huo uwezo, Yesu ametupa hayo mamlaka ya kwamba tunaweza kutembea katika ushindi kwa sababu ya kitendo alichofanya msalabani. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kifo hicho alichokufa pale msalabani. Nataka nikupe nafasi tuweze kuomba. Friends, imekwisha. Kuna kilio cha ushindi. Kama kuna neno Mungu amenena katika Biblia kukuhusu, it shall come to pass. Hang on it. Because Yesu amedhihirisha ya kwamba imekwisha. It must come to accomplishment. Kile Mungu amesema kinaweza kuwa kimechukua muda, but hang on to his word. Shikilia neno lake. Ukombozi ambao Mungu aliusema in Genesis 3:15, thousands and thousands of years, uliweza kutokea kwa Kristo Yesu. Hapo kama unalijua hilo neno ambalo Mungu amelisema, shikilia hilo neno. Dhambi haisi tisho tena. Friends, the threat of sin is finished. Death is defeated. Mahali pengine Paulo anasema, "Oh death, where is your power?" Kwa sababu pale Kalvari nguvu za dhambi zilikwisha. Msamaha wako unawezekana. Haijalishi ni kipi umefanya, mradi ukija kwake Yesu, mwambie Bwana nisaidie, msamaha uko tayari, ukombozi wako uko tayari, gharama imelipiwa kikamilifu. Haupasi kuishi tena katika dhambi. Yesu amelipa gharama yote. We have access to God. Tunaweza kumfikia Mungu.
Wakati wowote, mahali popote, kwa njia yoyote. Mpendwa, nguvu za Ibilisi haziko tena katika maisha yako, ila tu ikiwa utamwachia. Tunaweza kuishi huru, tunaweza kuimba huru, tunaweza kuomba huru, tunaweza kuabudu huru, kwa sababu yote yamekwisha. The cry of victory says it's over, it's done. Hatuwezi kuishi katika dhambi tena. Tuna uwezo wa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kuna vitu katika maisha yako, kwa sababu unajua Ibilisi hakati tamaa, he never gives up. Bado anachipuka, bado anaonekana katika jamii, bado anaonekana katika mahali pako pa kazi, bado kuna jinsi ambavyo Ibilisi anajiinua. Kwa watoto kuna jinsi bado Ibilisi anajaribu kujiinua. Acha tujue ya kwamba bado hajakata tamaa, lakini tumkumbushe msalabani yote yalikwisha. Mkumbushe msalabani tulipata uhuru wetu. Anaweza kuambia hata dhambi zako wewe hizi haziwezi kusamehewa. Hizi ni nyingi sana. Yesu hawezi kusamehe hizi. Nataka tuweze kumwambia Ibilisi, tunajua nguvu zako ziliisha, uwezo wako uliisha. Tunaweza kuishi kumpendeza na kumtumikia Mungu. Naomba tuweze kusimama sote mbele ya Bwana. Je, kuna vitu ambavyo vinakusumbua? Kuna vitu ambavyo bado vinakukimbiza? Kuna vitu ambavyo unapaswa leo kuviambia it's over, it's finished. Hautaendelea kunishikilia chini. Je, kuna condemnation unaishi nayo? Kuna guilt fulani unaishi nayo katika maisha ambayo leo nataka kumwambia Ibilisi, I now know it's over. I am a victor. Mimi ni mshindi. Yesu amemaliza. Pendo, ni wakati wa kusema sitaendelea katika hali hii tena. Yesu amemaliza. Tunapoimba pambio hii,
Yote alimaliza yote msalabani,
nataka uweze kutafakari. Tafakari kwa maneno
alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani, yote
ambayo Bwana anatukumbusha asubuhi ya leo, ya kwamba it's over. Hatutakaliwa na Ibilisi tena. Alisema imekwisha, Baba ulionituma nimemaliza.